Ruthi, kwanza karibu sana katika mkutano wetu. Tumeweka mkutano wa wazi. Lengo letu sisi ni kufundishana maneno ya Mwenyezi Mungu. Hatuko hapa kumkejeli mtu na dini yake, ama kumtukana mtu, ama kuongea na mtu maneno mabaya. Hapana, hapa ni kufundishana maneno ya Mwenyezi Mungu kwa amani na usalama kabisa. Sawa dadangu? Sijui dadangu Lucy, uko na swali la kutuuliza?
Hamna.
Huna swali? Sasa hebu niambie, uko na yepi mazuri?
Vizuri kwamba ni
Yaani kile unahisi katika moyo wako ni nini? Unataka kuwa Muislamu? Takbir! Sasa dada Lucy, mimi nataka kupeleleza kidogo, nini kimekuvutia katika Uislamu?
Islamu nimeona ni dini ya ukweli.
Hebu kwanza kabla uendelee, dada Lucy, hebu mtu apeane kipaza sauti pale nyuma. Basi hiyo shayari mwanzo mwisho na koti yako hiyo, mashallah.
Ni hayo ndiyo dini ya kweli
Anasema Uislamu ndio dini nzuri. Tena dini hii dadangu iko na ridhaa ya yule aliyeumba mbingu na ardhi.
na
Qur'ani sura ya 5 aya yake ya 3. Tumalize hapo alafu tushuke, twende.
nishatua. Inasema hivi bismillahir rahmanir rahim.
Ndio, asante.
Inasema leo nimekukamilishieni dini yenu
Aha, ndio. Mungu anasema leo ametukamilishia dini yetu. Ndio.
na kukutimizieni neema yangu juu yenu
Mungu anasema ametimiza neema yake juu yetu sisi Waislamu. Maliza.
na nimekupendeleeni
Mungu sasa anakuja anatoa upendeleo kwamba mimi nimekupendeleeni nini?
Uislamu
Aha, ndio.
uwe dini yenu.
Takbir! Hii ni pango la Mwenyezi Mungu. Mpe dada sasa. Hii Mungu ametupatia upendeleo. Sasa leo umeamua kujiunga na Uislamu. Asante sana dadangu. Sasa Uislamu ni kutamka maneno tu. Utatamka maneno nyuma yangu, kisha baada ya maneno utachagua jina. Wewe sasa umekwisha kuwa Muislamu. Sawa dadangu? Sema bismi lahi rahmani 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 rahim.
Rahmani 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 Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Maneno hayo dada umetamka kwa lugha safi, lugha laini, lugha fasaha, lugha aliyoteremshiwa nayo Qur'ani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tunaeleza katika lugha zetu za humu duniani ili uweze kufahamu dada umetamka nini. Sema nakiri kwa moyo
Lakini kwa moyo
na kutamka kwa ulimi wangu
na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola apasaye
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
kuabudiwa kwa haki isipokuwa tu Mwenyezi Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo wangu, natamka kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo wangu, natamka kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze katika dini ya haki,
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze katika dini ya haki, dini ya
dini ya Uislamu. Dada yangu, kwa maneno hayo tayari umekwisha kuwa Muislamu. Maneno haya ni machache kwa kuyatamka, na maneno haya hauwezi kuyalinganisha uzito wake na mbingu na ardhi, kwa sababu ndugu zangu, maneno haya ni herufi 24 yametamka dada. Haya maneno aliyotamka ni herufi 24, na dunia leo ingekubali kuzitamka herufi hizi, basi watu wangeishi maisha salama hapa duniani na kesho akhera. 62 aya yake ya pili, kitabu cha Isaia. Twende nimalize Maiki, yaani leo kuna kazi.
62:2 Isaia, twende.
62:2 ba.
Aya, safi. Isaya 62:2.
Ndio.
5, aya, inasema hivi.
Aha.
Na mataifa wataiona haki yako
Na mataifa wataiona haki yako, dada Ruthi, twende.
na wafalme wote watauona utukufu wako.
Na viongozi sasa wataanza kuona utukufu wako. Subiri, yaani pale sasa unapotoka umejihifadhi, sasa umekuwa mtu mwema, umeficha maumbile yako, wataanza kumuona sasa dada Ruthi ako katika njia sawa. Maliza,
Yaani amesitirika Kiislamu.
amevaa stara, twende.
Aya, safi. Inazidi na kusema nawe utaitwa jina jipya.
Asante. Nawe nipe sasa. Baada ya kuwa dada Ruthi sasa, kuna majina ya kufahamiana, lakini majina haya si lazima utoe katika kitambulisho nini. Jina tu ukiitwa Zainab, watu wanajua sasa huyu ni mfuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Majina yako mengi, labda kuna jina dada Ruthi ulikuwa umelichagua kwamba nikiingia tu katika Uislamu niitwe jina hili. Kuna jina umechagua? Umechagua jina gani? Aisha. Hebu subiri, dada naye hatari. Wewe Ruthi, wewe una hatari sana. Yaani umechagua Aisha. Hapa ni kitovu cha elimu kwa wanawake. Aisha ni kitovu cha elimu. Kwanza Aisha ni mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia baba yake Abu Bakar amejaa ilmu na akaichukua ilmu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio unaona katika mambo mengine alikuwa Bwana Mtume akiulizwa anamwambia Aisha, hapa mimi sitaendelea, nenda kwa wafundisha. Unaona bila amependeza, mashaallah. Huu ndio Uislamu. Nani mwingine anataka kusilimu? Ikiwa unataka kusilimu ingia tu. Ukiwa mwanamume mwanamke ingia, kama unataka kusilimu. Wakati ni sasa, na kama sio sasa ni sasa hivi. Nani mwingine anataka kusilimu? Yupo?
Allahu Akbar.
Kama unataka kusilimu ingia. Dadangu Aisha, sasa kilichobakia Sheikh Ali nisaidie.
Kilichobakia dada yangu Aisha, Uislamu ni dini na Waislamu ni watu. Sawa dada yangu, fata yale dini na kuamrisha, usifate vitendo ambao Waislamu wanafanya. Sawa dada yangu, Uislamu anaweza kuwa mwongo. Sawa dada yangu, anaweza kuwa yani mambo yake pengine hailingani na vile Qur'ani inasema. Sawa dada yangu, lakini fata vile Qur'ani inakuamrisha. Sawa dada yangu, karibu sana katika Uislamu na uko huru kwenda nyumbani. Kama kuna mtu amekuja nayo aenda naye nyumbani tu. Alafu mwalimu aliyepanda huyu ndugu yetu amelalamika sana, amesema anakuja na hapati maiki. Kwa hivyo sasa anza naye.
Mũtaratara akauga ũkĩhoya Ngai rĩ, ũrĩinamagĩrĩra ũkahutithia ũthiũ waku thĩ. Koguo ndũngĩhoya Ngai ũkĩrũgarũgaga tondũ hatirĩ handũ reke ngũrĩkĩrie hau.
How comes atĩ rĩu ningĩ nĩ mabuku ĩ na tugire tũtirenda atĩ ũhoro wa mabuku, tũrarora maũndũ marĩa marĩ ma tene.
Kũrora Ĩĩ nĩ nĩguo ndĩrakũrehera kĩrĩra wega. Ũngĩrora nginya athuri magĩthiĩ kũhoya hĩndĩ ĩrĩa mathiaga kũhoya rĩ, matiatukanaga athuri na atumi
Mathiaga ma
kana ndwahoetwo mbũgũ cia kwanyu.
Nĩ ndĩcikamatĩte, nĩ ngundĩtio.
Rĩu ũngĩkorwo ndwakundĩtio mbũgũ nĩho thĩna ũrĩ tondũ wa kĩ?
Ona korwo wacikundĩte rĩu nĩkĩo rĩu wĩ mwena ũyũ rĩu ndĩrenda tũnyitane wega.
Reke ngwĩre, nĩkĩo ndĩrakwĩra maũndũ marĩa mwareheirwo maũndũ gũtarĩ. Wa mbere, ũkĩhoya Ngai no mũhaka wĩtherie. No gwĩtheria atĩa? Ithuĩ nĩkĩo ũiguaga he kĩndũ gĩtagwo gũtawatha. Ũgethamba moko, ũgeka atĩ kanua hanini, maĩ, ũgeka atĩ maĩ wega nĩguo ũthiĩ kũhoya.
Thamba magũrũ ũkaingĩra.
Na ũgĩthiĩ handũ ha ihoero rĩ, atumia maikaraga mwanya na athuri mwanya. Ũngĩkorwo hatigayanĩtio rĩ, atumia magĩrĩire gũkorwo me thutha. Nĩkĩ? Mũtongoria ũrĩa Ngai ekĩrire rĩ, ekĩrire mũndũrũme akorwo
E mũtwe mĩini.
e mũtongoria. Na nĩkĩo ũrona tũrathiĩ tũthirĩte nginya rũrĩrĩ rũrathiĩ rũthirĩte. Nĩkĩ? Tondũ nĩtwagarũrire ũhoro wa Ngai tũgĩkĩra mũtumia nĩwe mũtongoria. Thikũ ici thĩinĩ wa kanitha we wathiĩ ũikaraga thĩ ũkaheo mbũgũ nĩ mũtumia. Ta rĩrĩ ĩngĩ kĩrĩra kĩaheanirwo nĩ atumia, kĩrĩra kĩaheanagwo nĩ athuri.
Nĩkĩ
No tondũ nĩ mwagarũrire rĩ, nĩkĩo maũndũ manyu mothe marathiĩ magarũrũkĩte.
mbũgũ nĩ atumia.
Mbũgũ iheanagwo nĩ athuri, athuri nĩo makoragwo na kĩrĩra makahe andũ. No rĩu inyuĩ mwagarũrire, atumia nĩo maheanaga kĩrĩ. Na mũtumia he hĩndĩ akoragwo thikũ ciake.
Hau nganyita.
Rĩu e thikũ ciake ndagĩrĩire kũrũgama kĩgongona-inĩ.
Ũcio nĩ nakara.
No mokaga makarũgama, koguo kĩgongona kĩu gĩgathaha.
Gĩgathaha. Rĩu nĩkũ tũranyitana nawe, nĩkũ tũranyitana nawe, nĩkũ tũranyitana.
Rĩu hau gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhoya Ngai gĩthemba kĩu.
Arabu ngauga atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũikagĩria mũgũnda.
Gũcoka harĩa ndĩ kĩhana twakiumĩte tũrĩ ithuothe.
Na nĩho tũracokia rũĩ mũkaro harĩa tũracoka
Nĩkĩ wetwo mũithĩramu ndetwo mũkristiano tũticoke harĩa twĩtwo mũgĩkũyũ ũmwe?
Mũgĩkũyũ nĩwe mũithĩramu, na nĩho ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ ahoyaga Ngai ũmwe. Mũgĩkũyũ arĩ na mwerekero ũrĩa aroraga njĩra ciake. Mũgĩkũyũ nĩ arutaga kĩndũ gĩtagwo kĩgongona. Aithĩramu nĩ marutaga igongona, na nĩkĩo kuona ta mũithĩramu aciara kahĩĩ athĩnjaga mbũri igĩrĩ, no angĩciara kairĩtu athĩnjaga mbũri ĩno ĩmwe, tondũ mũirĩtu na mwanake matiganane.
Wĩka ũtarĩ
Ũngĩkorwo ndũrĩ kĩ mbũri,
wĩna indo icio cia gũgĩthĩnja atĩ ũkĩrute igongona rĩu tũtue atĩrĩrĩ, nĩma nĩ wagĩa, nĩ waciarĩrwo ta Chantel mama makwaria mana ndĩ mũithĩramu rĩ, ndirĩ na ũhoti ũcio, gũthiaga atĩa?
he mĩtaratara ĩroragwo na he mĩtaratara ĩgeragwo kahora.
Nĩ wega kũũria.
Ĩyo nayo no kwerethwo kahora, no ĩthiaga o kahora o kahora. Rĩu koguo he magongona mathiaga marutĩte o ũrĩa Mũgĩkũyũ athiaga arutĩte magongona, ũguo noguo ũithĩramu ũhana.
Ĩ manjino na makĩ ĩ.
Ma njino na kĩ. Ambe reke ndĩkanie na ũyũ. Rĩu he ũndũ ugire ũkristiano na ũithĩramu, hau nĩho ndĩrenda gũcoka.
Ĩni.
Tũroreranĩra rĩrĩ, tũrora tondũ akristiano matiendaga kũrũmĩrĩra kĩrĩkanĩro, marũmagĩrĩra ũrĩa merwo rĩngĩ nĩ ũrĩa ũramahe kiugo. Tũranagĩrwo haha kĩrĩkanĩro, tathomera kamũhari ga kĩrĩa kĩambĩrĩria 17 kamũhari ga 3. Ĩno nĩ Bibilia ya Gĩkũyũ, twanjĩrĩrie nayo nĩguo tũcoke Korani, nguonie harĩa tũranagĩrwo Aithĩramu na Akristiano.
Nginya mũciĩ ndĩmũgĩrĩre Korani ya Gĩkũyũ mũmathomere no haha.
Aithĩramu Akristiano aingĩ rĩ matiendaga kũrũmĩrĩra ibuku rĩrĩkũ? Nĩkĩo wonaga mũndũ arũgama harĩa ĩgũkũhe ũhoro wake wa kĩongo, no haha ndangĩruta.
Ĩ niĩ ngĩruta basi yakwa nĩguo we ũmĩtaũre.
Nĩho ndĩrenda gũkũrutĩra ya Gĩkũyũ rĩ, na
Ndauga niĩ ndute yakwa.
Amba ũtige.
ũndaũrĩre ĩyo ya Gĩkũyũ, ndĩrenda ũndaũrĩre we mwenyewe.
Ĩ niĩ ndute nawe ũtaũre.
17 kĩambĩrĩria kamũhari ga 3, reke arute, nĩũkũndaũrĩra wega we kamũhari ga 3.
Ũtũthomere rĩrĩ. Nĩakũhe yaku na gũtaũra.
Ndauga niĩ ngwenda gũkũhe yakwa.
Nĩ ũkũhe.
Nĩũkũhe.
Tũthiĩ na mbere.
Ĩrauga atĩa?
Aya,
Nĩwamba ũkire.
Kĩambĩrĩria 17 kamũhari ga 3.
Thomere. Kĩambĩrĩria 17 kamũhari ga 3.
Kĩambĩrĩria nĩyo.
Nake Aburamu
Nake Aburahamu,
akĩĩgũithia agĩturumithia ũthiũ thĩ.
thikĩrĩria, Aburahamu akĩĩgũithia agĩturumithia ũthiũ, ũyũ nĩguo ũthiũ, agĩturumithia ũthiũ thĩ, agĩturumithia ũthiũ ũguo, akĩaria na Jehova. Koguo Iburahĩmu, koguo thĩinĩ wa kĩambĩrĩria tũrerwo Iburahĩmu akĩaria na Ngai aturumithagia ũthiũ wake kũ?
Tũthomere.
No we ũrenda warie na Ngai ũrũgamĩte. No Iburahĩmu ũrĩa maragia na Ngai ĩmwe kwa ĩmwe rĩ, akĩaria na Ngai araturumithia ũthiũ wake kũ? Koguo ithuĩ na niĩ nawe tũkĩenda kwaria na Ngai rĩ, twagĩrĩire tũgaturumithia ũthiũ witũ kũ? Na nĩkĩo kuona mũithĩramu akĩaria na Ngai rĩ, aturumithagia ũthiũ kũ?
Atĩrĩrĩ. Wakũria, wakũria nĩkĩ? Wakũria nĩkĩ? Atĩrĩ mũthuri, teka wega ĩ.
Aturumithagia ũthiũ kũ?
Mũthuri ũyũ nĩakũhe kĩrĩa. Mũthuri ũyũ nĩakũhe kĩrĩa.
Nĩ ũkũria.
Akũhe harĩa ũgũthoma nĩguo.
Ĩĩ.
Waiga hathomwo kũ?
Kĩambĩrĩria.
Ngoja, waiga hathomwo kũ?
Kĩambĩrĩria.
17 kamũhari ga 3. Andĩka, andĩka ĩ.
Kĩambĩrĩria. Kĩambĩrĩria 17 verse 1
Kamũhari ga 3.
Verse 3.
verse 3.
Ĩĩ.
Teka atĩrĩrĩ, ta coka hau thutha hanini wanjie verse 1.
Anjie ĩmwe ikũrũka nginya 4.
Ũikũrũke nginya ũkinye 5.
Ĩni. Thikĩrĩria wega biũ nĩguo nguonithie harĩa tũranagĩrwo biũ nĩ kwaga kũrũmia.
Wanjie ĩmwe. Aya.
Wanjie ĩmwe 17 1.
Na rĩrĩ, rĩrĩa Aburamu aakorirwo arĩ na mĩaka 99, Jehova akĩmumĩrĩra akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Mũrungu ũrĩa mwene hinya, tũũra ũthiaga ũtekuuma harĩ niĩ na ũtuĩke mũkinyanĩru.
Ehe. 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 Eh. Ehe. Ha? Ehe. Ehe.
Na niĩ nĩngwĩkĩra kĩrĩkanĩro gitũ nawe, na nĩngatũma ũkĩrĩrĩrie gũthegea.
Mhm. Mhm.
Nake Aburamu akĩĩgũithia agĩturumithia ũthiũ thĩ, nake Ngai akĩmwarĩria akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ hakwa-rĩ, nĩ kũrĩkanĩra ndarĩkanĩra nawe, nawe nĩũgatuĩka ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ mũno.
Agĩka atĩa? Eh. Ehe. Eh. Basi. No, koguo Ibrahimu rĩrĩa aturumithie abetiga no kũria aya, ũria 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 ũria.
My question is, no nginya njũrie atanataũra ũtanataũra no nginya ũnjĩre atĩrĩrĩ, Ngai oiga atĩrĩrĩ, wewe ndĩrenda one on one, ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ,
Aya, ũria. Aya, ũria.
Ikara thĩ, ikara thĩ, ũiguo.
ũnjĩre rĩrĩ, oiga atĩrĩrĩ, Ibrahimu akĩgũithia.
Ongereka mbere.
Ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Uga nĩ ndetĩkia na ngoro Ngai ũcio wa matu-inĩ nĩ Ngai ũmwe.
Ndetĩkia na ngoro Ngai ũcio wa matu-inĩ nĩ Ngai ũmwe.
Uga nĩ ndetĩkia na ngoro na kumbũra na kanua gakwa Muhammadi nĩ ndungata ya Ngai.
Ndetĩkia na ngoro kumbũra na kanua Muhammad nĩ ndungata ya Ngai.
We Ngai ndongoria.
We Ngai ndongoria.
Takbir Waislam. Kwa hayo maneno machache sana usakuwa Muislamu. Wala kuwa Muislamu sio ile tulikuwa tunaambiwa wakati ya zamani ati utapigwa na mayai utafanyiwa nini, hakuna kitu kama hiyo. Kuwa Muislamu ni hayo maneno umetamka. Sasa wewe usakuwa Muislamu. Wetikia na ngoro yaku Ngai ũcio wa matu-inĩ nĩ Ngai ũmwe, na wetikia Muhammad nĩ ndungata ya Ngai, nĩ watuĩka Mũithĩramu automatically, nĩ watuĩka Mũithĩramu. Gũtirĩ ũhoro wa kũigĩrĩrwo kĩ kana gũtwarwo maĩ-inĩ kana gwĩkwo aca, aca, nĩ watuĩka Mũithĩramu. Rĩu kĩndũ kĩrĩa gĩatigara nĩ woe rĩtwa rĩa gĩithĩramu nĩguo twagwĩta tũkamenya ũyũ nĩ Mũithĩramu witũ. Katiguo andũ nĩ kũmenyana, na nĩkĩo ũraigua Mũgĩkũyũ akiuga gĩkĩ ti gĩcuho gĩa gũcuha nakĩo Kĩrĩnyaga ĩno gĩakane mwaki, kana tiguo?
Nĩguo nĩguo. Nĩguo nĩguo.
Ndeto ya Ngai ti kĩndũ gĩa gũthakwo nakĩo, Kĩrĩnyaga no gĩakane mwaki, kana tiguo? Ndeto ya Ngai yagĩrĩire kũheanwo ũrĩa ĩrĩ, cararũkũ ũkaheana ndeto ya Ngai ũrĩa ũrĩ, ndũkahithahithe nĩguo wone kĩndũ kĩnini kũrĩ
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi. Nashuhudia na kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja. Nakiri na kusema kwamba Muhammad ni mtume wake na Yesu ni mtume wake. Kwa hivyo kuanzia saa hii sasa sisi tunakuwa Waislamu. Sisi tunakuwa kwa sauti, sisi tunakuwa Waislamu. Sisi tunakuwa Waislamu. Asanteni. Sasa nataka mtu mmoja. Dakta.
wangu, ili
Mhm. Mhm.
nilipo mimi nanyi muwepo, nami niendako mwaijua njia.
Mhm. Haya, asante. Tuende katika Quran 46:9.
46:9.
Mhm.
46:9 inasema hivi:
Mhm.
sema, mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi, sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu.
Mhm. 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 Sasa itakuwaje sisi Wakristo tunaamini kwamba Yesu hapa ametuambia nikienda nitaenda kuandalia makao na nikiandalia nitakuja kuwachukua nyinyi. Kwa hivyo sisi tuna tumaini la pahali, kuna pahali tumeenda kuandaliwa, tutakuja kuchukuliwa. Ilhali Muhammad anasema mimi sijui nitafanya nini na wafuasi wangu. Swali la pili, Quran Sheikh amesema ya kwamba nyinyi mliopewa kitabu. Swali langu ni je, nani hao waliopewa kitabu? Bwana asifiwe.
Haya, asante. Naona hapa maswali umeelewa Ustadh Ngugi. Haya, karibu dakika zako 5, alafu tumesalia na dakika 10 peke yake tuweze kutamatisha mpango mzima huu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Hiyo ndio sauti yangu, msiwe na wasiwasi. Kwanza nataka kurudi nyuma kidogo, alafu nimjibu swali yake nzuri sana. Kuna mzee wetu amesimama hapa, lakini kidogo ni kama alisimama na hasira. Kwanza sisi sio Wakatoliki, sisi ni Waislamu na hatuhusiani na Wakatoliki. Sisi tunapeleka uso wetu chini namna Yesu alivyopeleka uso wake chini. Wakatoliki hawapeleki uso chini. So hapo niliona kuna misunderstanding, hakuelewa sisi sio Wakatoliki. Ya pili, ameuliza swali nzuri.
Muhammad anasema sijui nitakavyofanywa mimi. Hebu rudia 46:9 Qur'an. Sikiza, kwa nini aseme hajui atakavyofanywa yeye?
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume,
Kwanza anasema yeye sio kiroja mpya katika mitume. Nini kilichotokea? Unaanza juu, unajua nini walikuwa wanahojiana na kina nani? Walikuja wakamwambia tuambie basi sisi tutafanywa nini? Ndio anawaambia mimi sio kiroja mpya katika mitume, yaani mimi sio mtume mpya katika mitume waliotumwa na Mwenyezi Mungu.
wala sijui nitakavyofanywa mimi,
Sikiza, sijui nitakavyofanywa mimi. Na lau angesema anajua atakavyofanywa, basi watu wangelisema huyu ndio Mungu wa kuabudiwa. Lakini anasema sijui nitakavyofanywa mimi.
wala mtakavyofanywa nyinyi.
Wala mtakavyofanywa nyinyi.
Sifuati
Sikiza, anasema sifuati
ila yaliyofunuliwa kwangu.
isipokuwa maneno yaliyofunuliwa kwake. So yeye hawezi kuja akakuhukumu. Muhammad alikuwa anaulizwa maswali mingi, akiulizwa anangoja jibu kutoka kwa malaika Jibril, anateremka, anakuja anamwambia waambie kadha wa kadha. Sasa sisi Waislamu tunajua kwa sababu Muhammad alifunuliwa. Alifunuliwa nini? Waislamu wataenda wapi? 43 68 Qur'an. Sikiza vizuri eh?
43
Usikie mahali Waislamu tutakavyoenda, alafu nikujibu watu wa kitabu ni kina nani?
43:68.
Qur'an. Sasa anasema sifuati isipokuwa yale niliyofunuliwa. Alifunuliwa nini? Waislamu watafanywa nini? Yeye atafanywa nini? Sikiza habari sasa.
Enyi waja wangu mlio wazuri,
Enyi waja wangu, tena tunaitwa waja waliokuwa wazuri.
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
Hatutakuwa na hofu siku ya mwisho. Ndio Muhammad sasa amefunuliwa, tuambie.
wala hamtahuzunika.
Wala hatutahuzunika.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Ambao waliamini aya zetu.
na walikuwa Waislamu kamili,
Sharti lazima uwe wewe ni Muislamu.
ingieni bustanini,
Sikiza, ingieni bustanini, yani paradise.
peponi.
Bi maana Waislamu wasaambiwa Muhammad amefunuliwa, Waislamu mwisho wao ni paradise. Lakini mwanzo hapo amefunuliwa, ndio sasa akafunuliwa, kwa sababu yeye hasemi isipokuwa yale anayofunuliwa. Hawezi kuja akakwambia na hajaambiwa, mpaka afunuliwe ndio aseme. Na hiyo ndio desturi ya manabii, lazima wafunuliwe ndio waseme. Sasa yeye amefunuliwa, Waislamu peponi. Umeuliza swali ya pili nzuri, hawa watu wa kitabu kina nani? Qur'ani 3:64.
Qurani 3 aya 64.
64. Hawa watu wa kitabu kina nani?
Sema, enyi watu mliopewa kitabu
Sikiza, enyi watu mliopewa kitabu, tena ni cha Mwenyezi Mungu na nani?
cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara.
Ni Mayahudi na Manasara, au Mayahudi na Wakristo ndio watu wa kitabu. Lakini wale wa Mayahudi na Wakristo waliopewa kitabu zamani, zama za Nabii Musa, walikuwa wanashika siku ya Sabato, ndio Jumamosi, lakini walikuwa ni Waislamu, wako Wakristo. 10:85 Qur'ani, alafu ndio nimalizie 85 namalizia.
10:85
Walikuwa ni Waislamu, hawakuwa Wakristo, lakini kweli Jumamosi ndio ilikuwa wamepatiwa siku ya Sabato. Nalipata, lakini Waislamu. Sasa nyinyi ili mshike Sabato mnafaa muwe Waislamu, sio Wakristo. Sawa basi.
Na Musa akasema,
Kwisha
Haya, amesema kwisha, alafu nakupongeza hapa, sijaona picha yoyote. Unajua ukiingia kanisa ingine kuna mapicha, kwa hiyo nawashukuru kuweni Waislamu.
Amina. Sasa ndio step ya kwanza ya kuja katika usabato. Alright, number 6 kwa haraka haraka, zimesalia dakika 5. Number 6, number 6 kwa haraka haraka. Number 6 ni wewe Sheikh. Sheikh wetu sasa anauliza swali.
Swali yangu ni moja tu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Asalamu alaikum jamaa. Swali yangu ni moja, inatoka katika Biblia Takatifu, Yohana.
Nyinyi mumesimama hapa mnatuambia neno la kweli la Mungu, na mimi nimesurura sana, sijapata mambo ya ukweli kama nyinyi.
Naam. Kabisa, wala sisi hatuna Asante sana, ubarikiwe. Sisi tunakwambia yale maneno iko kwa vitabu, manake hatutaki kupiga kona. Kuwa Muislamu utarudia maneno nyuma yangu, eh? Sema bismi lahi rahman rahim, ashhadu
Bismi lahi arrahman rahim. La shahada hala ilaha illa illallah Allah
Allah ilaha illa Allah Allah wa ashhadu
wa ashhadu anna
anna Muhammadan rasulu lahi.
Muhammadan rasulu lahi.
Sema nakiri kwa moyo
Lakini kwa moyo
bila kulazimishwa na mtu
bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa kweli isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa.
kuwa Muislamu. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri na kuamini.
Nakiri na kuamini.
E Mwenyezi Mungu, niongoze nikufe nikiwa Muislamu.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze nikufe nikiwa Muislamu.
Asante sana. Usawa kuwa Muislamu kwa hayo maneno machache sana.
Asante sana.
Sasa wewe ni Muislamu. Sasa katika Uislamu kuna majina ya kujuana. Hiyo John anaitwa Nabii Yahya.
Nabii Yahya.
Yahya. Hiyo ndio original yake.
Okay.
Lakini katika Uislamu unachukua jina yote ya kujuana. Unaweza chukua unaitwa Muhammad. Muhammad maana yake ni nabii wa Mwenyezi Mungu, tena maneno yake yote yalikuwa ni mtu mzuri yani. Unanipata eh? Kuna Hassan, kuna Hussein, kuna majina mazuri mazuri katika Uislamu. Kuna Isa, yani sisi tunampenda Yesu mpaka tunachukua jina yake. Unasikia Muislamu anaitwa Isa, maana yake ni Yesu. Lakini nyinyi upande ule mwingine sijaona mtu akichukua jina Yesu akaitwa Yesu. Lakini sisi tunawapenda manabii, tunachukua jina ya manabii. Ungependa jina gani katika Uislamu?
Isa.
Isa mwenyewe. Mashaallah, takbir. Mashaallah. Wewe sasa kuwa Muislamu jina yako ni Isa, maana yake wewe ni Yesu, lakini Yesu Muislamu kwa sababu Yesu alikuwa Muislamu. Asante sana usaa kuwa Muislamu. Pumzika hapo na huyu kaka anaitwa Sasaka atakueleza mawili matatu alafu uelewe.
Huyu anaitwa Sasaka ni mtu wa Masaku.
Kuwa Muislamu ndio hiyo. Hakuna ati utawekwa kwa maji ama utafanywa nini.
Mtu ya Masaku baba.
Ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Sema nakiri kwa moyo bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
Nakiri kwa moyo bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah.
Nakiri kwa moyo kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri na kuamini.
Nakiri na kuamini.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Mashallah, mashallah, usakuwa Muislamu. Kwa haya maneno machache hatuwezi kukuingiza kwa maji, unaweza pata limuni au kugonjeka. Hapana, maneno machache unakuwa Muislamu. Hiyo ndio shahada, kitu ya kwanza, nguzo katika Uislamu. Maneno machache unakuwa Muislamu, unamwabudu Mola wako mara 5 kwa siku. Sasa kilichobaki, jina umesema ulikuwa unaitwa nani?
Justus Ndeda Omari.
Justus Denda Omari.
Omari.
Kabisa, mi najua babu ya Waluya, najua kuna kazi Waislamu tunafaa tufanye sana.
Waluya ukiangalia babu zao walikuwa ni Waislamu, lakini watoto wao wamekuja wamechukuliwa na missionary, ndio unaona amewekwa jina Justus. So kwa sababu tulirelax sisi Waislamu, lazima tuwafanyie dawa. Hata hao Wakikuyu ni Waislamu, ni kutolewa tu wametolewa. Sasa hii Justus ndio tutaondoa. Unataka jina gani katika Uislamu? Kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Muhammad, kuna Isa, kuna Ibrahim, kuna Musa, kuna Zakaria,
Saudi.
Daud. Ah, mashallah, kidume wewe. Mashallah, Daud, Daud Ndenda. Ah, mashallah. Sasa kwa Muislamu.
Daudi Nenda Omari.
Omar, mashallah. Ah, ndio hivyo.
Karibu sana Daudi.
Haya, nadhani tumsalimie huyu.